Siku hii ya leo TFF kwa maana ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania ilikuwa na tukio wao na Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ, ambapo bwana limesema TFF imesema kuwa JWTZ imekuwa nguzo kubwa katika masuala ya kukuza na kuendeleza vipaji vya soka nchini, kitu ambacho kinaleta maendeleo ya kasi kwenye kandanda. Lakini pia hii leo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari, rais wa TFF aliongeza kwa kusema kuwa jitihada za nguvu pamoja na umoja na mshikamano utadumishwa kati ya wakuu wa soka na jeshi. Sasa mambo yalikuwaje hii leo? Ngoja nikuachie namna ambavyo ilivyokuwa.
Afande Mkuu wa Majeshi, sisi Shirikisho la Mpira la Tanzania kwanza tunawashukuru sana jeshi kwa kuweza kuwa mkono wetu wa kulia kwenye mpira wetu wa nchi hii. Sio jambo la kificho, ni jambo la wazi kwamba mafanikio yetu makubwa hasa kwa timu za wanawake yametokana na mkono wa jeshi. Kama tunavyojua, tumeweka historia, timu yetu ya wanawake chini ya miaka 17 imepata nafasi ya kuwakilisha kombe la dunia kwa mara ya kwanza kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki, lakini kwa mara ya kwanza pia Tanzania, tukiwa na msaada mkubwa wa Jeshi la Kujenga Taifa. Mchango mkubwa na mtu ambaye yuko katikati ni Afande Mabena ambaye yuko hapa leo kama mkuu wa utawala wa JKT, amekuwa pamoja na sisi pia kwenye timu zetu za taifa hasa za wanawake, zimepata hata nafasi ya kuweza kuhifadhiwa, kuweka kambi kwenye maeneo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini hata pia timu zetu za vijana wa kiume chini ya miaka 20 zimekuwa pia zinaweka kambi kwenye maeneo haya. Kwa hiyo sisi mpira wa miguu hatuwezi kuzungumzia mafanikio tuliyopata bila kulishukuru jeshi. Tunashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki.